Kwa jina naitwa Mwalimu Ntalis. Tunaendelea na somo letu la Kiswahili kwa wanafunzi wa darasa la tano, na kipindi hiki sasa tutajifunza mada ya mwisho kabisa. Kwa hiyo kama ushawahi tumeanza pamoja kabisa au umefuatilia vipindi vyote kuanzia mada ya kwanza au sura ya kwanza, kwa hii tutatamatisha somo letu la Kiswahili kwa wanafunzi wa kidato, wanafunzi wa darasa la tano. Kwa maana tutajifunza mada ya mwisho kabisa ambayo mada yetu inaitwa miti yetu, na hii ni mada ya 20, mada ya mwisho kabisa. Katika mada yetu hii pia sasa tutajifunza vitu viwili, ambapo kitu cha kwanza tutajifunza aina mbalimbali za miti, na kitu cha pili tutasoma faida au umuhimu wa miti, kwamba je, hii miti ina faida gani? Kwa hiyo tukishafahamu sasa miti au aina tofauti tofauti za miti, hapa tutakuja kuangalia sasa faida au umuhimu wa miti. Fikiri, kwa maana haya ni yale maswali ya bangwa bongo ambayo yanakutaka sasa wewe, kabla hatujaanza kusoma chochote kuhusiana na mada yetu ya miti yetu, unafahamu nini kwanza? Unafahamu nini kuhusiana na hii vitu vifuatavyo? Kwa mfano, taja aina ya miti unayoifahamu. Kwa hiyo hapa sasa, je, kuna miti gani ambayo wewe unaifahamu kutokana na mazingira ambayo yapo nyumbani, au sehemu nyingine yoyote ambayo ushawahi kuifahamu? Lakini kitu cha pili, miti ina faida gani kwa binadamu? Hapo utajaribu kutueleza sasa, je, hii miti ina faida gani? Kwa hapa inawezekana ikawa miti au misitu, na tumetumia miti hapa kwa ile ambayo inapatikana kwa mazingira ya nyumbani, lakini misitu kwa maana tunakusudia kila mti ambao unapatikana msituni. Kwa muda mwingine hapa tunaweza kusema tu kwamba aina ya nini, miti ambayo inapatikana msituni au ile ambayo inapatikana mazingira ya nyumbani au kwenye makazi ya watu, kwa sababu ipo miti ambayo inapatikana kwenye hayo maeneo. Miti hupatikana wapi? Je, hii miti inapatikana wapi? Kwa tuambie hiyo miti ambayo unaifahamu inapatikana wapi? Umuhimu wa miti au misitu. Kwa hapa pia tutajifunza sasa umuhimu wa miti au misitu. Umuhimu wa kwanza, hutupatia matunda. Kwa hiyo kuna miti mingi sana ambayo inatupatia matunda kama vile michungwa, miembe, miparachichi, mipapai na mfano wa miti mingine mingi ambayo inatusaidia sisi kupata matunda. Kwa hiyo ni faida ya kwanza, lakini faida ya pili, huchochea utalii. Kuna baadhi ya miti ambayo ipo msituni huwa inakuwa ni chanzo cha kuwavutia watalii kutokana na maajabu yake, ukubwa wake, historia yake, asili yake ya hiyo miti. Sasa inakuwa ni chachu kwa watalii kama vile wa ndani au wa nje kwenda kuishuhudia hiyo miti. Kwa hiyo hii miti au misitu tu kwa ujumla inatusaidia kuwa au inachochea utalii. Lakini pia nyingine hutupatia vifaa vya ujenzi kama vile mbao, boriti na mfano wa vifaa vingine vyovyote vile. Kwa hiyo miti inatusaidia kupata vifaa hivyo vya ujenzi. Lakini nyingine, chanzo cha mvua. Hapo sasa ni ile misitu. Kwenye sehemu ambapo kuna misitu, kuna mkusanyiko wa miti mingi sana, inakuwa ni sababu mojawapo ambayo inachagiza upatikanaji wa mvua za kutosha. Na ndio maana tukiangalia hapa Tanzania, zile sehemu ambazo kuna misitu, kuna miti mingi, basi inakuwa ni sababu mojawapo ya upatikanaji wa mvua. Faida nyingine ni makazi kwa baadhi ya viumbe. Kwa hii miti pia au misitu inakuwa ni chanzo au ni makazi kwa baadhi ya viumbe. Kwa mfano, inawezekana kwa huko nyumbani kuna mti mkubwa, afu utakuta popo kila siku anaenda kulala pale, au kama vile kunguru au aina nyingine yoyote ya ndege, utakuta ametengeneza kiota chake, basi anaishi. Kwa hiyo inakuwa ni makazi kwa baadhi ya viumbe. Lakini pia faida nyingine ni chanzo cha nishati ya kupikia. Tunafahamu hapa nchini kwetu Tanzania, chanzo kikubwa ambacho kinatumiwa na watu wengi sana au maeneo mengi sana ni nishati inayotokana na miti kama vile kuni na mkaa. Hivi ni miongoni mwa vyanzo vikubwa kabisa vya nishati vinavyotumika kupikia kwa hapa nchini. Kwa hiyo ni faida mojawapo ambayo inapatikana. Chanzo cha dawa za asili. Tunafahamu kuna tiba zile tiba asili. Zile tiba za asili, zile tiba asili dawa zake nyingi zinatokana Na miti, aidha ile ambayo ipo nyumbani au ipo kwenye maeneo makazi ya watu au ile ambayo inapatikana msituni. Lakini faida nyingine ambayo labda hata hatujaandika hapa, hii miti inatusaidia sisi kupata vivuli au sehemu za kupumzika. Kwa hiyo maana unakuta nyumbani kama kuna mti umepandwa kama maua, kwa utakuta kuna hewa safi kabisa, ubaridi tunaupata kwenye hayo maeneo. Hizo ni miongoni mwa faida za miti. Kwa hiyo hapa kuna mfano hapa, picha za miti au misitu. Kwa hiyo tunafahamu kuna hii miti kama inavyoonekana hapo, miti tofauti tofauti. Na hapa pia unaweza ukafahamu kwamba kuna aina nyingi sana za miti. Kuna miti mingine inawezekana ikawa inapandwa, kuna mibuyu, kuna mibamba kofi, kuna mwarobaini na mfano wa miti mingine mingi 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 ambayo tunaifahamu. Kwa hapo nilikuwa najaribu tu kudokeza tu baadhi ya hizo aina tofauti tofauti za miti. Linganisha, je, katika mazingira unaoishi kuna misitu au miti? Kama nyumbani wapi kuna mti wowote? Au mko jirani na misitu au msitu fulani ambako miti inapatikana? Je, kuna faida zipi unazipata kupitia msitu au miti hiyo? Kama upo karibu na mti au unaishi karibu na msitu au sehemu ambapo kunapatikana miti, kama pale pale nyumbani ipo, je, hii miti ina faida gani? Mnatumia hiyo miti kwa ajili ya kupata nini? Hicho mnachokipata sasa ndo faida ambazo tunazizungumzia. Kwa utatuambia hapo. Baada hapo zoezi, taja aina tano za miti. Mimi nitaja tu kama aina tatu hivi, lakini unafahamu aina nyingi. Kwa hata kwa kuuliza, muulize baba, mama, shangazi, mjomba, kaka, dada, hivi kuna aina gani za miti? Au nitajie miti ambayo wewe mama unaifahamu. Kwa mama anaweza kukwambia tano, ukaenda kwa baba kukwambia miti tano, ukaenda kwa dada kukwambia miti mitatu. Kwa hiyo ukibainisha vile, ukichanganya, unaweza kukuta utapata aina nyingi sana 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 za miti. Lakini pia taja changamoto tatu zinazokumbwa na hii miti. Kwa hiyo hii miti huwa inakumbana changamoto nyingi sana, majanga mbalimbali kama vile moto na shughuli za binadamu hapa tena ziko nyingi sana, shughuli za ujenzi, shughuli za uchimbaji wa madini, shughuli za uchimbaji wa madini, barabara na miundo mingine na miundo mbinu mingine. Hii nayo inakuwa ni miongoni mwa changamoto kadha wa kadha ambayo huwa hii miti inaweza kujikuta au inakumbana na hizo changamoto. Baada ya hapo, mbao, taja faida tatu za miti au misitu. Hiyo nafikiri inaeleweka. Mbao hutumika kutengeneza nini? Kwa hiyo unaona hizo mbao ambazo zinatokana na hii miti huwa inatumika kutengenezea nini? Kwa hapo hapo kama uko darasani, uko nyumbani, unaweza kukuta kuna nini, kuna hiki, kuna hiki, nisikutajie majibu, utajifunza hapo. Umejifunza nini kuifanyia kwa ajili ya kutunza miti? Kwa hiyo je, kupitia hiki kipindi umejifunza nini? Miti inapaswa ifanyaje? Pia hapa utafanya hiyo vitu.
Penda kuwakaribisha kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya WhatsApp ambayo ni 0717 52 48 94. Lakini pia tuna barua pepe ambayo pia mnaweza mkatupata ambayo ni info@edukea.co.tz kwa kutuma majibu, lakini pia mirejesho mbalimbali kuhusu kipindi husika na maoni yako. Asante.